Ndiyo, wewe ni Bwana Mfalme, wewe ni Bwana. Oh, wewe ni Bwana. Tunakuinulia sauti zetu Bwana. Oh, wewe ni Bwana. Bwana, wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Tunakuinulia mikono yetu. Oh, yes, you are the Lord. Oh, King. Yes, you are the Lord. Oh, King.
Baba, tunakutukuza. Baba, tunakuhimidi. Baba, tunakushia sifa. Baba, tunakushia heshima. Pokea enzi, pokea mamlaka, sifa na utukufu zina wewe. Tunalibariki jina lako, tunaliheshimu jina lako, tunalitukuza jina lako, tunaliinua jina lako. Katikati ya miungu wewe ni Mungu, katikati ya miamba wewe ni mwamba, katikati ya wafalme wewe ni mfalme. Pokea sifa, pokea heshima, pokea utukufu, pokea mamlaka. Libarikiwe jina lako, liheshimiwe jina lako, litukuzwe jina lako, lihimidiwe jina lako. Ribo sekendelebo, rinderebosaika, ribo shaikayama, yandarabosaika, ribosentekuria, ramasaikayama, yandarabosaika, ribo, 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 ribo santa, yandarabosaika, kuria mashata. Baba, tunakutukuza. Baba, tunakuhimidi. Pokea sifa, pokea heshima, pokea utukufu katika jina la Yesu Kristo. Mtu mmoja aseme amen.
Pendeza neno la leo uliseme kupitia kinywa cha mtumishi wako niliyosimama mahali hapa. Ninaomba nguvu zako, uweza wako, neema yako na kibali chako kiwepo mahali hapa kwa kila mmoja wetu. Umpe kila mtu moyo wa kusikia, umpe kila mtu sikio la kusikia, ili Mungu atakaposikia andiko ondoke na neno, asiishi katika andiko, bali neno likafanyike kuwa hai. Ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen. Obadia 1 mstari wa 17. Wewe uliyekuwepo ibada ya asubuhi, Mungu amekupa neema tena ya kupata kibali katika ibada hii, na utapata kitu kipya na tofauti kujianzia pale ambapo asubuhi umepokea. Bwana asifiwe sana. Obadia 1:17. Obadia 1:17 ni kitabu chenye sura moja, ni kabla ya Yona, ni baada ya Amos. Neno la Mungu linasema, bali katika mlima Sayuni kutakuwa na watakaookoka, nao utakuwa mtakatifu, na nyumba ya Yakobo watamiliki tena milki zao. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Obadia anasema kutakuwa na kitu cha kwanza kabisa kwa mwanadamu ni kuokoka. Kitu cha pili kinafuata utakatifu, alafu kitu cha tatu ndio kumiliki na kufanikiwa. Tumekamata hiyo hatua tatu, hatua tatu. Utaokoka, utapitia utakatifu, alafu yatakuja mafanikio.
Hizo ndio kanuni za kimbingu ambazo leo kwa neema ya Mungu utakachokipokea kitakuvusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa wokovu ni nini? Wokovu, najua wote tumeokoka, ambao hawajaokoka watapata neema na kibali cha kuokoka. Wokovu kwa lugha rahisi kabisa umeelezewa kwenye kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 9. Tuone wokovu ni nini. Pamoja tumeokoka, lakini je, tunaelewa wokovu ni nini kwa tafsiri rahisi kabisa? Warumi sura ile ya 10 mstari ule wa 9. Neno la Mungu linasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa hivyo kuokoka ni kumkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako. Kuamini moyoni mwako, zingatia kuamini moyoni mwako ya kuwa ni Bwana na ukaamini alikufa akafufuka kwa ajili ya dhambi zako, wewe umeokoka. Kwa hivyo ndio maana mtu anapookoka anaongozwa sala ya toba ili akiri kwa kinywa chake, na anaongozwa baada ya kusikia habari za Yesu Kristo. Kwa hiyo anaamini, akishaamini anaokoka. Mtu aongozwa sala ya toba kabla hajaambiwa neno au hajafundishwa kuhusu habari njema za Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ukishaokoka unakuwa umepiga hatua ya kwanza ya maisha yako ndani ya Kristo. Kwa hiyo somo la leo kichwa chake kinasema maisha ndani ya Kristo. Sasa baada ya kuokoka inatakiwa uishi vipi? Umeshaokoka tayari, inatakiwa uishi vipi ili uweze kupokea baraka ambazo tumekirimiwa na Bwana katika ulimwengu wa roho. Sasa kinachoturudisha nyuma wengi ni pale pale Warumi 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Warumi 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4, neno la Mungu linasema, ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu nimwombayo Mungu ni kwa ajili yako, kwa ajili yao, ili waokolewe. Huyu ni Mtume Paulo anawaambia Warumi. Kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Zingatia, wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Maana yake nini? Unaweza kuwa unafanya mambo yote kwa ajili ya Mungu, yote unayoyajua, lakini ukakosa maarifa katika Mungu. Bwana asifiwe sana. Zingatia, tumeanza na moyo, tunazingatia maarifa. Bwana asifiwe. Ndio maana mstari unaofuata akasema, kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminiye ahesabiwe haki. Kwa hiyo ukipata maarifa ya kimungu hautaishi chini ya sheria. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo juhudi zako zote unazozifanya kama Mkristo hauoni matokeo, kwa sababu unataka kujihesabia haki kwa kuishi chini ya sheria tupo, ambayo hakuna mwanadamu aliyeweza. Ni neema tu ya Kristo ndio inatuwezesha. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna neema ya Yesu Kristo ya kupata maarifa yake, ya kuweza kuishi ndani yake, ili uweze kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ndiyo maana kwenye kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6, Hosea sura ya 4 mstari wa 6 inasema, kila mtu anajua neno hili, watu wangu wanaangamia, wanaangamizwa. Zingatia hapo, nimesema hivyo makusudi kwa sababu kuna nyimbo pia ni za Injili wanalikosea hilo neno, wanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, lakini sivyo lilivyoandikwa. Isome vizuri, nasema wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wangu manake ni watu wa Mungu ambao ndio sisi, ambao ndio tumeokoka. Lakini umeokoka, uko chini ya Mungu, lakini bado kuna adui au vitu vinaweza vikakuangamiza. Manake ipo sababu.
Ipo nini? Sababu. Vile vile kwenye Mithali 4, Mithali sura ya 4, neno la Mungu linasema ushauri ambao mwandishi wa Mithali hii anasema, wanangu, yasikilizeni mausia ya baba yenu, tegeni masikio mpate kujua ufahamu, kwa kuwa nawapa mafundisho mazuri, msiache sheria yangu. Maana nilikuwa mwana kwa baba yangu, mpole, mpenzi wa pekee wa mama yangu, naye akanifundisha akaniambia, moyo wako uyahifadhi maneno yangu, shika amri zangu ukaishi. Jipatie hekima. Mstari wa 5, jipatie ufahamu, usiusahau, wala usiyakatae maneno ya kinywa changu. Usimwache, naye atakusitiri, umpende, naye atakulinda. Bora hekima, basi jipatie hekima. Naam, kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Anaonyesha thamani ya ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ufahamu ni kitu kikubwa sana katika maisha yetu. Ufahamu wa nini? Wa maisha ndani ya Kristo. Ufahamu kuhusu Kristo. Kristo tunamhubiri, tunamsikia, lakini Wakristo wengi bado hatujafikia hatua ya kumfahamu au kupata maarifa ya Kristo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana baada ya Yohana Mbatizaji, Yesu Kristo alipobatizwa akaenda kujaribiwa, alipotoka siku 40 zile, neno lake la kwanza sasa, baada ya kujua, ukisoma sasa vizuri, Kristo hakutakiwa kufanya kazi Yohana akiwepo. Kwa hiyo Yohana alikwenda gerezani, ameshamaliza kazi yake ndio Kristo, kwa sababu ilikuwa ni muda wanasema transition period. Baada ya Agano la Kale kuja hapa katikati, ufalme, manabii, Yohana amekuja kutengeneza njia. Ndio maana anasema itengenezeni njia ya Bwana. Kwa hiyo Yohana alikuja atengeneze njia ili Bwana aje. Kwa hiyo baada ya Yohana kutengeneza njia na kumbatiza Yesu na Yesu kwenda kujaribiwa na kushinda, neno lake la kwanza kabisa nilipata kwenye Mathayo 4:17. Mathayo 4:17. Mathayo 4:17. Neno la Mungu linasema, tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri. Alianza kuhubiri. Na ukisoma juu sura ya 4 yote ndio inaonyesha majaribu yake na zile siku 40 alizofunga. Kwa hiyo sura hiyo ya 4 mstari wa 17 utaisoma yote, lakini mimi nasoma mstari wa 7, 17. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Sasa tubuni, kutubu kwa Kiingereza wanasema repent. Repent ni ku change your mind or you change the way you think, jinsi unavyowaza, badilishwa mawazo yako, ndio unatubu. Bwana asifiwe sana. Sio kwenda mbele za Mungu kusema Mungu nisamehe, nimeiba, nimetenda dhambi. Hiyo Yesu alimaliza msalabani na ulisamehewa siku ile ya kwanza ulipomkiri Kristo kwamba ni Bwana. Ulipopokea wokovu ulisamehewa dhambi. Sasa pale ya kale yanaisha, yamekuwa mapya, ni ya rohoni, sio ya mwilini, kwa sababu kinachookoka ni roho. Mwili na nafsi zinauishwa, na zinauishwa kwa neno la Mungu, kwa kupata maarifa ya kimungu. Ndiyo maana ukiwa Mkristo baada ya kuokoka inatakiwa utafute maarifa ya kimungu ili uweze kuuisha mwili na nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa haya hapo ndio inatakiwa tupatengeneze, ambapo Wakristo wengi wanapokosea. Hii hatua hii ya kuuisha mwili na nafsi ndio shida nyingi. Ndio maana kwenye Yohana 17 Yesu aliwaambia, nawaombea hawa. Tuko sawa sawa? Sio watoke ulimwenguni, wabaki hapa hapa ila wasipotee, si ndio? Kwa hiyo Yesu hataki tuokoke afu tufe twende kule. Hataki tuokoke lakini tujue kuishi ndani ya ulimwengu huu maisha ya Kikristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wengi tumeokoka lakini hatuwezi kuishi maisha ya Kikristo. Kwa hiyo tubuni maana yake badilisha mawazo yako, nia yako. Tunaipata kwenye Warumi 12. Warumi 12. Warumi 12. Neno la Mungu linasema, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, Takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Ndiyo ibada yenu yenye maana. Mstari wa pili, wala msifuate kanuni ya dunia hii. Kwenye tafsiri nyingine wanasema njia, tafsiri inasema kanuni, lakini maana ni hiyo hiyo, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo itoeni miili yenu iwe ibada ya kumpendeza, takatifu. Anasema nini? Ukiokoka inabidi mwili wako uwe dhabihu. Maana yake lazima ushurutishe. Unaposhurutisha maana yake inabidi ufuate kanuni za kimungu za kuweza kuishi duniani. Kushurutisha kwenyewe ni kama vile kuja kwenye ibada, kusikiliza mafundisho ya neno la Mungu, kufunga, kuomba, kujifunza. Mungu ndiye anapenda, mwili unaupeleka dhabihu. Kwa hiyo usifuatishe namna ya dunia hii. Kwa hiyo unapookoka mwili wako ni ule ule. Kwani unaposema sana mwili unabadilika? Unabadilika? Haubadiliki, si ndio? Mawazo yako yanabadilika? Hayabadiliki. Unabaki kama ulivyo. Yaani umetamka tu vile unaamini, ila unakuwa kama ni Michael yule yule. Sasa hatua ya kufuata sasa ndio hiyo, unabadili nia. Sasa nia unaibadili kwa maarifa ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana, ambayo ndio unaipata. Umeendelea kuyapata na leo unaendelea kupata, unatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja watumishi wa Bwana. Sasa kwani Yesu Kristo alikuja kufanya nini hapa duniani ambaye tunamzungumzia? Kristo alikuja kufanya nini? Kristo kazi kubwa aliyokuja kuifanya ni kurejesha mpango wa Mungu kuhusu dunia hii. Mungu alivyoumba dunia hii alitaka mwanadamu ambaye ni Adamu wa kwanza na Eva watawale na waishi milele. Tuko pamoja? Watawale na waishi milele. Mwanzo sura ya kwanza. Tuone kusudi, kwa nini haya yote, kwa nini tunapitia haya yote, tujue tulianzia wapi, tunakwenda wapi. Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa 26 mpaka 31. Neno la Mungu linasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila kiumbe kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuimiliki, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama nimewapa ninyi kila mmea utoao mbegu ulio juu ya nchi na uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake na mbegu vitakuwa ndio chakula. Alimuumba mwanadamu kwa mfano wake na kwa sura yake. Mwanadamu wa kwanza alikuwa na mfano na sura, lakini tunaambiwa Mungu hakuwa na mwili. Sasa unafikiri huo mfano wake na sura yake ni kitu gani kwa akili ya kawaida? Mungu si mwanadamu, anasema mwenyewe mimi sio mwanadamu. Alafu wewe anasema amekuumba unafanana na yeye. Unafanana naye vipi? Wapi? Kwa sura ipi? Yaani kwa hiyo mimi na sura hii, Ima na sura yake. Sasa Mungu ana sura ipi? Kama anafanana kila mwanadamu. Kwa hiyo manake kufanana kule sio kwa sura hii, bali ni kwa sifa zake na uwezo wake na utendaji wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ufahamu wake na akili yake. Ndio amekuumba vile, kwamba anachokiwaza Mungu ndicho unatakiwa ukiwaze. Ukisoma pale pale Mwanzo 2 mstari wa 15, Mwanzo 2:15 17, neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza.
Bwana akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila bustani waweza kula, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo hakika utakufa. Kwa hiyo Mungu alikuwa na kusudi, akamuumba mwanadamu, akampa agizo. Akampa nini? Agizo. Sura ya pili. Sura ya tatu, Mwanzo 3. Andika 1. Mengine sitasoma kwa sababu mnaielewa, nitakuwa nagusia sehemu zile za msingi. Mwanzo 3:1 mpaka 24 utasoma, lakini nini kilifanyika? Mimi nitasoma mstari wa 22. Mwanzo 3, andika 1 mpaka 24, mimi nasoma 22. Bwana Mungu akasema, basi mtu huyu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Adamu na Eva walipokula tunda walimwasi Mungu, hawakutii agizo. Mungu akawafukuza bustani ya Eden. Ndio kusoma Mwanzo sura ya 3 mwanzoni pale, na akawapa agano jipya, akawaambia hawa watu hawataishi tena milele. Kwa hiyo akapoteza vitu viwili, alipoteza umiliki, akapoteza na uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Kristo alikuja kurudisha vitu viwili, umiliki na utawala na uzima wa milele. Tuko pamoja? Twende kwenye Yohana sura ya 3. Yohana sura ya 3. Hakikisha sikuachi mahali ili upate unachotaka kupata. Yohana sura ya 3 16. Tuseme wote, tumesoma Sunday school, kwa maana, some kwa pamoja, kwa maana ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo Mungu alimleta Yesu Kristo, ndio maana mwanzo tumesema kuokoka ni kumwamini. Kwa hiyo ukishaamini maana yake unapokea uzima wa milele. Sawa? Kwa hiyo Yesu alikuja kurudisha uzima wa milele ambao kwenye Mwanzo 3 Adamu na Eva waliupoteza. Tuko pamoja? Yesu ameurudisha baada ya kuja hapa. Sasa uzima wa milele ni nini? Yohana 17. Yohana sura ya 17 mstari wa 3. Uzima wa milele. Unasikia tu uzima wa milele, uzima wa milele ni nini? Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Simple. Uzima wa milele ulioahidiwa, ulioletwa na Yesu, wewe unaupokea kwa kumjua Mungu wa kweli, kwa sababu miungu wako wengi, Mungu wa kweli na Yesu Kristo. Kwa hiyo ili uwe na uzima wa milele lazima umjue Mungu, umjue Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapata uzima wa milele. Ukipata uzima wa milele unapata haki ya kumiliki na kutawala ambayo tuliipoteza wakati wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona Mungu anavyotupenda. Ndio maana anasema kwa maana jinsi hii aliupenda ulimwengu. Tuko pamoja wapendwa? Tuko pamoja wapendwa? Sasa uzima wa milele unaupataje? Kwa kumjua Mungu. Mungu unamjuaje? Mungu unamjuaje? Nasema umjue Mungu na Yesu Kristo. Mungu unamjuaje? Mungu unamjua kwa kulijua neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu kupitia Yesu Kristo, Yesu Kristo alifanyika mwili akiwa ni neno. Yohana 1:1. Yohana 1:1. Neno la Mungu linasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo ukilijua neno la Mungu umemjua Mungu, umemjua Yesu, kwa sababu Yesu ni neno.
Si ndio wapendwa? Tunaenda vizuri. Yesu ni neno. Yesu ni neno. Sasa neno linafanya nini? Sawa? Yohana 17:17. Yohana 17:17. Neno linafanya kazi. Hili neno linafanya kazi gani? Anasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa hiyo ukilijua neno, umeijua kweli, linakutakasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neno linakutakasa. Kukutakasa linakuweka right standing with God, linaondoa makandokando na uchafu wote. Na ndiyo maana pale pale kwenye Yohana 8 sura ya 8 17 tayari, nisiwache, sitaki hata mmoja baki. 8:31. Yohana 8:31. Ile nyingine 17:17. Neno la Mungu linasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Sasa nyie mnatakiwa kuwa wanafunzi wa Yesu ili kujua kweli. Ukijua ile kweli itakuweka huru. Maanake ukiona mahali hauna uhuru, hauna uhuru wa uchumi, haupati unachokitaka, maanake uko kifungoni. Ili uweze kutoka pale kwenye kile kifungo uwe huru. Mtu ambaye hayupo huru maanake yuko kifungoni, kwa tafsiri rahisi, si ndio? Maanake ukiwa haupo huru, kuna mipaka, kuna sehemu ambayo unatakiwa kwenda uendi, kuna sehemu unatakiwa uvuke, huwezi kuvuka, maanake unakuwa kwenye kifungo, kwenye mipaka. Kwa hiyo ukishafahamu kweli ambayo ni neno la Mungu, unakuwa na uhuru wa kufanya unalotaka ambalo ni sahihi na na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaifahamu kweli na kweli itaweka huru, ila ukiwa mwanafunzi. Sasa iko hivi, kuna makutano, kuna wafuasi, kuna makutano wakati wa Yesu, kuna wafuasi wa Yesu, alafu kuna wanafunzi wa Yesu. Hebu muulize jirani yako, tikise, mwambie wewe ni nani katika makundi matatu? Yeye mwenyewe akwambie. Muulize, wewe ni mfuasi, wewe ni makutano, wewe ni mwanafunzi. Muulize. Anasemaje? Mfuasi. Mwingine makutano. Mwingine mwanafunzi wa Yesu. Sasa sifa za mwanafunzi ni zipi? Sifa za mwanafunzi, neno zuri, syllabus ya chuo. Kwa hiyo ataingia pale, kama anasomea udaktari ataenda Muhimbili kwa mfano, vipo vyuo vingi, nataka kwenda Muhimbili, atasoma mwaka wa kwanza, atasoma mwaka wa pili mpaka mwaka wa tano, si ndio? Ataenda likizo kutokana na ratiba ya shule, atafundishwa masomo ya kumfanya awe daktari. Mwanasheria hivyo hivyo, injinia hivyo hivyo, mhasibu hivyo hivyo. Baada ya kumaliza masomo anapata utaalamu. Wanachokifanya chuo au vyuo ni kuingiza maarifa, ufahamu wa ile fani mtu anayosomea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sisi Wakristo tunachukulia mambo kirahisi, tunataka kuruka, tunaruka shule. Unajua vyuo vile wanafunzi kama mpo, ukisipopata maksi una safu, unarudia mtihani ili ufaulu. Usipofaulu safu unarudia mwaka. Na kwa Yesu ni hivyo hivyo. Yaani kwa Yesu naomba nataka uwe mwanafunzi. Yaani uwe una utaratibu binafsi wa masomo ya kumjua Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kumjua Yesu. Maana kama kuna topic au syllabus, sasa najifunza kuhusu nini? Maombi. Najifunza kuhusu damu ya Yesu. Najifunza kuhusu jina la Yesu. Najifunza kuhusu kufunga. Najifunza kuhusu, kwa hiyo ni syllabus vile vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa inabidi tubadilishe Ukristo wetu sisi, sio tusiuchukulie poa. Sawa? Hatumjui Mungu kwa sababu hatufuati utaratibu. Yaani sana unakuja ibadani.
Muulize hapo, umekuja kanisani, umekuja ibadani? Sio kanisani hapa. Hapa sio kanisani. Ah, ibadani. Sasa kama umekuja ibadani, kwa nini wakati wa praise and worship unakuwa unasubiri neno wewe au usifu au uabudu? Unawaangalia waimbaji hapo, wanakuimbia wewe, si ndio? Some Zaburi ya 100 uone kitu unachokimisi kikubwa sana. Zaburi ya 100 iko kichwani. Fanyieni Bwana shangwe dunia yote. Zaburi 100. Tusaidie na mistari michache, tusome wote kwa pamoja. Twende. Mfanyieni Bwana shangwe dunia yote, mtumikieni Bwana kwa furaha, njoni mbele zake kwa kuimba. Hatua ya kwanza, nataka uelewe tunafanya, hatuko serious mpaka na ibada, alafu tuna sisi tunategemea watatu. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Mstari wa 4, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu, mshukuruni lihimidini jina lake. Unayafanya haya, unashukuru. Kwa hiyo maana yake wakati pale wanasifu, wanaabudu, wewe unatakiwa ushukuru. Wewe kama wewe ndio unajua Mungu amekufanyia nini. Hicho ndio kibali cha kuingia mbele za Mungu. Kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele na uaminifu wake vizazi na vizazi. Sasa usipate shida, amesema rehema zake ni za milele. Kwa hiyo hata leo atakurehemu. Si umejua leo? Ulikuwa hujui, kwa hiyo usijihukumu. Amen. Jipigie makofi, nimejua kuanzia leo. Nikija kwenye ibada natakiwa nisifu mimi na kuabudu, sio niwaangalie praise team. Sasa watu wanafanya liturgia kule tulikotoka, tunarudi wanasema hivi ibada inaanza saa 5, lakini wao wanapanda praise team. Kinachofanyika hapa kinakuhusu wewe, hakimuhusu mwingine yote. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja? Tuko pamoja sana. Kwa hivyo kuna tofauti kati ya neno na andiko, si ndio? Wakorintho wa pili. Hiyo kanihukumu, nimesema pale kuna tofauti kati ya neno na andiko, ili uelewe hivi vitu ni tofauti. Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 6. Naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, wahudumu wa agano jipya, si wa andiko, si wa andiko bali wa Roho, kwa maana andiko huua, bali Roho huhuisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja? Yohana 6:63. Yohana 6:63. Neno la Mungu linasema, Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo neno la Mungu ni sawasawa na roho na ndilo linalotia uzima. Andiko linaua, tumeona kwenye Wakorintho. Sasa Wakristo wengi tunaishi kwenye andiko, hatuishi kwenye neno. Inatakiwa tubadilike leo, tuishi kwenye nini? Kwenye neno. Tuko pamoja? Sasa tumesema ni kumjua Mungu, inatakiwa tumjue Mungu. Tunamjuaje Mungu? Ni kulijua neno lake. Sawa? Sasa Agano la Kale kuna jinsi Mungu alikuwa anajulikana tofauti na Agano Jipya. Agano la Kale kwenye Kutoka 3, twende Kutoka 3. Huyu Mungu mnasema kumjua, wenzetu walikuwa wanamjuaje? Wakati alisema yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kutoka 3:13, 14. Neno la Mungu linasema, huyu ni Musa anaongea na Mungu, anamwambia hivi, Musa akamwambia Mungu, tazama nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini?
Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Kwa hiyo jina la kwanza kabisa Mungu anajitambulisha kwa Musa, yeye yupo ambaye yupo. Hakusema jina moja kwa sababu alikuwa anajua wakikariri jina moja watashinda. Lakini hakuishia hapo, akajitambulisha kama Yehova. Yehova. Yehova ikabaki kama Yehova, lakini ikafanya akaita Yehova kutokana na utendaji wa Mungu. Kwa hiyo Mungu akimtendea mtu wakati wa Agano la Kale anasema Yehova Shama, Yehova Rafa. Alafu mtu akimshuhudia Mungu mahali fulani anapaita mahali pale jina la Yehova, then kama Yire. Hapa ndipo Bwana anapatikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu alitambulika kutokana na matukio au mtu mmoja baada ya mwingine kwa wakati ule. Yehova unaipata Kutoka 6 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Kutoka 6 mstari wa kwanza mpaka wa 9 utaliona neno Yehova pale, utasoma kwa uzuri, tunaenda na muda. Katika Agano Jipya, Agano la Kale tumemaliza. Agano Jipya, Mungu anajitambulisha kwa vitu vikubwa viwili. Cha kwanza, anajitambulisha yeye kama Roho. Yohana 4:23. Twende hapo. Yohana 4:23. Kwa hiyo Mungu katika Agano Jipya anajitambulisha kama ni Roho. 4:23, Yohana 4 anasema, lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mstari wa 24, Mungu ni Roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Tuko pamoja? Kwa hiyo katika Agano Jipya Mungu anajitambulisha yeye kama Roho. Kwa hiyo huwezi kumwabudu Roho Mungu katika mwili. Sawa? Kwa unapomwabudu Mungu lazima ujifunze, unapomwabudu katika roho na mwabudije? Ndio unapata jibu kwenye Warumi 1 mstari wa 9. Unapata jibu. Unapata jibu. Warumi 1. Unasema katika roho ni kufanyaje sasa? Mbona mambo yanazidi kuwa magumu? Mambo sio magumu kwa Bwana, ameturahisishia. Tuko pamoja wapendwa? 1:9, Mtume Paulo hapa atufundisha jinsi ya kumwabudu Mungu katika roho, anasemaje? Naanzia wa 8. Kwanza namshukuru Mungu wangu katika Yesu Kristo kwa ajili yenu nyinyi nyote, kwa kuwa imani yenu inahubiriwa kote duniani. Kwa maana Mungu nimwabuduye kwa roho yangu, tuko pamoja, katika injili ya mwana wake, ni shahidi wangu jinsi nitawajavyo pasipo kukoma. Kwa hiyo unamwabudu Mungu katika roho kwa injili ya Yesu Kristo. Na injili ya Yesu Kristo ambayo ndio habari njema ni kutafuta kwanza ufalme wa Mungu. Ndio? Tubuni kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Ndio injili. Yesu Kristo kazi zake zote alikuwa anahubiri habari moja, ni kutubu na ufalme wa Mungu. Anasema utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine yote yatazidishiwa. Sawa? Kwa hiyo hauwezi kuyapata haya tunayoongea mpaka umepata ufalme wa Mungu. Na ufalme wa Mungu anasema haupo mahali. Watawaambia huko kule, huko kule, kanisa hili Mwenge, sijui Tabata, wapi. Ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Ndani yenu ni wapi? Sawa? Ufalme unasikia tu uko, ufalme wa Mungu wapi? Tuko pamoja? Kwa hiyo kumjua Mungu itakurahisishia kupata haya yote ambayo tunayaongea hapa. Sasa tumeona amejitambulisha Mungu kama Roho. Sehemu ya pili, Mungu anajitambulisha kama upendo. Upendo. Mungu kama upendo. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 8. Mungu kama upendo. Inatakiwa tumjue Mungu kama upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. 4 Anasema yeye asiyependa kumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Kwa hiyo tumeona sehemu ya pili hapo. Sehemu ya kwanza amejitambulisha kama Roho, na ili kumwabudu tumwabudu yeye katika roho na kweli. Tumeona kwenye Warumi 1 Mtume Paulo anafafanua unamwabuduje Mungu katika roho, ni kwa injili ya Yesu Kristo, na injili ya Yesu Kristo ni kutubu na kutafuta ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tumeona hapa sehemu ya pili Mungu ajitambulisha kama upendo. Kwa hiyo kumjua Mungu ni kuwa na nini? Na upendo. Na upendo ni amri. Tunaona katika Mathayo 22. Mathayo 22, upendo ni amri. Kwa hiyo kumjua Mungu sio hiari. Ukishaokoka inatakiwa umjue Mungu kwa lazima. Ili kumjua Mungu lazima uwe na upendo. Mathayo 22 mstari wa 34. Mafarisayo waliposikia ya kwamba amewafumba kinywa wale Masadukayo, walifanya shauri moja. Mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na vitabu vya manabii. Pia utasoma waraka huo wa kwanza wa Yohana 3:13-21 pale kwenye upendo. Andika hiyo, utaisoma baadaye. Kwa hiyo tumeshaona hapa Mungu ni roho, Mungu ni upendo. Sawa? Sasa anasema mtu asiyependa, Mungu anamfananisha na muuaji. Sawa? Utaiona kwenye waraka wa kwanza wa Yohana 3. Yaani usipopenda Mungu anakulinganisha na muuaji. Sasa unapomchukulia mtu anayeua ili anaua kawaida, ndivyo wewe Mungu anakuchukulia usipokuwa na upendo kwa Mungu mwenyewe na usipokuwa na upendo kwa jirani yako. Ni dhambi moja kubwa sana, si ndio? Kwa hiyo upendo ndio silaha ya kwanza ya Kristo. Upendo wenyewe umeongelewa vizuri sana kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 13. Wakorintho wa kwanza sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pale ndio tutapata upendo halisi ni nini na umeongelewa kuhusu nini, ili sasa tusiishie kuujua tu, bali tuishi ili tupate matokeo. Tuishi ili tupate matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliao na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, mimi si kitu. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu wote niungue moto, kama sina upendo hainifaidii kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Wakristo wote hayo yote mnayatenda makubwa zaidi ya hayo, mpaka watumishi wa Mungu wakubwa wanafanya zaidi ya hayo. Hata uhamishe milima, uponye, uwe na unabii, mnakimbilia kwa manabii kule wengine, lakini mtu akikosa upendo kwa Mungu ni bure. Ni nini? Ni bure kabisa. Ndio ujue upendo una maana gani. Sasa mstari wa 4 ndiye anaelezea sasa huo upendo wenyewe anauongelea hapa ni upi. Bwana Yesu asifiwe. Upendo ameupa sifa, huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Kwa hiyo utasoma mpaka mstari wa 12. Lakini kwa umeona hayo. Kwa hiyo kama uwe mwaminifu kabisa, tunaanza kwenye upendo.
Kama vile tumezungumzia masuala ya shule, wewe umechukua daftari lako, karatasi, usijidanganye moyo wako, si ndio? Wewe mwaminifu na moyo wako, andika haya yote. Ukishaandika sasa, moja baada ya lingine unaweka tiki. Yaani likiwa wewe halikuhusu unaweka nini? Tiki. Ukiona linakuhusu unaweka kosa, kosa, kosa. Alafu unajipa max. Umepata ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa yale ambao umeweka kosa inabidi uyafanyie sawa. Yaani sasa ujifunze ili uweze kuyavuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili uwe na upendo. Kwa utakuwa umemjua Mungu. Tuko pamoja? Bwana asifiwe sana. Ehe. Hapo kwenye upendo, kwa hiyo tumeshaona hivyo vitu viwili. Nataka kumuona Mungu kwenye uchumi, nataka kumuona Mungu kwenye watoto, kwenye kazi, unataka kumuona Mungu. Ili umuone Mungu unatakiwa ufanye nini? Mathayo 8. Mathayo 5 mstari wa 8. Mathayo sura ya 5 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona. Kwa hiyo ukitaka kumuona Mungu kwenye huduma yako kila mahali, inabidi uwe na nini? Moyo safi. Moyo safi pia utaona kwenye Zaburi ya 24 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Utaona kwenye Zaburi ya 51 mstari wa 10 na Zaburi ya 73 mstari wa kwanza. Pote hapo anaongea ili kumuona Mungu lazima uwe na moyo safi. Sasa kwa nini hatumuoni Mungu? Hatumuoni Mungu au matokeo katika maisha ya Kristo kwa sababu mioyo yetu siyo misafi. Mioyo yetu siyo misafi. Kwa hiyo hatua ya kuchukua ni kuhakikisha moyo wako ni msafi ili uweze kumuona Mungu. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana kwenye Mithali 4:23, Mithali 4:23 neno la Mungu linasema, linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, ndipo zitokako chemchemi za uzima. Kwa hiyo injini ya mwanadamu kama ilivyo injini ya gari ni moyo wako wewe, ndio injini. Zile injini zile zina CC tofauti, yani kuna injini ndogo mpaka kubwa. Kwa hiyo injini inapokuwa kubwa na utendaji wake unakuwa mkubwa vile vile. Kwa hiyo moyo wako wewe unapokuwa msafi, maana yake unakuwa na injini kubwa, lazima uwe na matokeo makubwa. Kwa hiyo moyo wako wewe ndio unaoendesha maisha yako. Sasa moyo huo unachafuliwa na nini mpaka usiwe safi? Mathayo 15. Mathayo 15 mstari wa 11 mpaka ule wa 20. Andika Mathayo 15:11 mpaka 20, utasoma, lakini ninasoma kuanzia mstari wa 19. Wewe andika Mathayo 15:11 mpaka 20, ila mimi nitasoma kuanzia 19. Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wizi, ushuhuda wa uongo na matukano. Hayo ndiyo yamtia mtu najisi, lakini kula kabla ya kunawa mikono hakumtii mtu najisi. Andika na Marko 7:15 mpaka 22. Marko 7:15 mpaka 22. Kuna ambayo yameandikwa kwenye Mathayo hayapo kwenye Marko, kuna ambayo yameandikwa kwenye Marko hayapo kwenye Mathayo, yanayochafua moyo. Kwa hiyo unakuwa mwaminifu mbele za Mungu. Tena agizo namba 2, unaandika yale yote yanayotia moyo najisi. Unakuwa mwaminifu, sidanganye nafsi yako mbele za Mungu, sababu Mungu anaangalia moyo. Alafu unaanza la kwanza, mimi ni mzinzi, yes or no, unaweka tiki au mimi ni muongo, mpaka mwisho unajipa max. Ukishajipa max, zile zilizopungua zile unazifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifaulu mtihani utakuwa na moyo safi, alafu wewe utakuwa ni wale heri. Heri kwa Kiingereza ni blessed. Kwenye Bible ya Kiingereza blessed are those. Kwa hiyo zile blessings unazoziwaza ambazo tumekirimiwa katika ulimwengu wa kiroho utazipokea pale unapokuwa na moyo safi. Amen. Kwa hiyo zipo tayari, huwa haziji baada ya kujitakasa au kuwa msafi au kumjua Mungu, huwa zipo tayari. Unapotaka zina click, zinashuka. Sababu Mungu alishamaliza kazi. Haombi tena, alishamaliza kazi, kila kitu alishatupa, kutawala na kumiliki. Kwa hiyo ukikaa tu kwenye mstari, maana yake unakutana na neema yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Na ndio maana kwenye Samueli wa kwanza 16 mstari wa 7, Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 7 anasema Bwana hutazama moyo. Bwana hutazama moyo. Moyoni ndio usije kupata taabu. Unajua bado kuna Wakristo hata umoyo wa kiroho hawaujui. Usije kupata taabu ukawaza umoyo ndio ukawa damu. Kwenye Kiingereza wanasema kuna mind, kwenye soul nafsi, ambayo nimesema kule ukiokoka roho inabaki nafsi na mwili. Kwenye soul kuna mind, sawa, kuna will alafu kuna emotion. Mind ndio akili, ufahamu wako ulipo, kuwaza kwako kulipo, huo ndio moyo. Yaani unachokiwaza kile, unachokitafakari, unakifanyia hizo kazi kwenye moyo. Tuko pamoja? Kile ndio kinakupa maamuzi, kinakupa emotions. Emotions ndio zinakusababisha wewe ufanye kitu. Yaani mfano ukitamani, mfano ukitamani kunywa pombe, sawa? Ukafikia maamuzi ya mwanadamu ile wili, ukaenda kutenda, sawa? Kile ni kitendo. Sasa inabidi uzuie wakati tu limekujia wazo. Ukishalitafakari linakuwa na nguvu ya kukupeleka. Na ndio maana Mkristo unaweza kushangaa ameokoka anapata nguvu ya kwenda guest kuzini. Anakosa hii kanuni kwamba lile wazo likija akalitafakari. Ndio maana Yesu alisema ukimtazama mwanamke kwa macho ukamtamani umezini naye. Maanake umeshatafakari, umefikia tu, umetengeneza emotions. Ukishafikia hapo kutengeneza emotion, hauwezi kurudi nyuma. Ndio maana wanasema Mkristo yoyote ukiwa na kitu, jizuie macho yako unachotazama, jizuie unachosikiliza. Kama una nguvu ya kutafakari, kuzuia, zuia. Kuna mahali usiende kama una nguvu, usijichanganye. Umeokoka, hujasimama, hujamjua Mungu, bado unakaa na walevi na wazinzi, utarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wengi wanarudi nyuma, wanaishi maisha feki, kazini na maisha starehe, nyumbani na maisha yake, mtaani na maisha yake. Amen. Kwa hiyo lazima ujue nafasi yako. Ujue mimi bado sijasimama, jiepushe na baadhi ya maeneo, usiende, usikae. Na sehemu ukipita tuliona hapa siwezi kustahimili, ondoka. Wewe sio bingwa. Umeelewa vizuri? Ubingwa ni kujua kanuni kwamba natakiwa nikiliona kitu nisitazame mara mbili, nisifikie tu ya kutafakari, ndio unaishinda dhambi. Kwa hiyo dhambi ina hatua. Unaona au unasikia. Ukianza kutafakari moyoni, Mungu anaona na shetani anaona. Mungu akiona ukiwa na neno utashinda. Ukiwa hauna neno, shetani atakupeleka. Yaani wewe mwenyewe utawasha gari, utapanda daladala, utaandikisha, utachukua chumba, utafunga mlango, utafanya yale matendo yote bila aibu. Na ukishamaliza tu unajuta. Kwa sababu gani? Sawa? Kanuni nzito ina play part kwenye mambo yote. Ukitaka kujenga, ukitaka kupata kazi, lazima uwe unatafakari sawa sawa na neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana Mungu anaangalia moyo. Nikupe tu mfano. Anasema ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni mwili, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Nao Wanefili walikuwa duniani siku zile. Tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu. Haya, mstari wa 7, Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana nagaidi ya kwamba nimewaumba. Lakini Nuhu akapata neema machoni pake. Hao ni wana wa Mungu, lakini ilifika mahali walipowatazama wale mabinti, sawa, wakaweka tamaa. Mungu alishindwa kuzuia wasitende dhambi, sawa, ndio ikaja gharika. Yaani walishindwa, ni Mungu watu wake kabisa, anawajua na anawaamini, lakini walipotafakari uzuri wale mabinti walirudi nyuma, wakaingia kwenye dhambi. Angalia Mwanzo 11 tukiwa tunaelekea mwishoni. Mwanzo 11 ndio utajua nguvu iliyopo katika kuwaza, ambapo inafanyika moyoni. Mwanzo 11 andika mstari wa kwanza mpaka ule wa 9. Neno la Mungu linasema, usikilize vizuri hapa ndio ujue kwamba ni mahali gani Unapoweza kukosea kabla hujafikia hatua ya mwisho. Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Wakaambiana hao watu, haya na tufanye matofali tuyachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Mstari wa 5. Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno watakalokusudia kulifanya. Haya, na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Basi Bwana akawatawanya. Umeona? Yaani watu walikaa wakapanga, walipokubaliana wakania pamoja, hawajaanza kujenga mnara, mbinguni mnara ulikuwa umeshaisha. Umeelewa vizuri? Nguvu ya mawazo yako ndio katika moyo. Yaani ndio anaumba. Kwa hiyo watu walikaa wakania pamoja. Yaani Mungu aliuona mnara, hakuona majadiliano. Akasema nikiwaachia wanaujenga na kumaliza. Ndio maana akashuka. Yaani akusubiri tu mali, alishuka mwenyewe. Ndivyo ilivyo kwa mwanadamu alivyo. Ukiwaza vyema, moyo wako ukiwa safi, yaani Mungu anashuka mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anashuka kwenye afya yako, anashuka kwenye uchumi wako, anashuka kwenye ndoa yako, ukiwa unawaza sawa sawa na neno la Kristo. Unapolitafakari na kuchukua hatua ya kwamba nataka kubadilika kwenda njia sahihi, Mungu anashuka mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukishakuwa na moyo safi na ukaijua hiyo kanuni, utamuona Bwana, utamuona Bwana kwa kitendo kikubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo asubuhi pia nimewaambia moyo safi na moyo mchafu unafananishwa na kinyesi, sawa? Yaani kukiwa kuna kinyesi hapa, kitu cha kwanza kuja kwenye kinyesi ni nini? Nzi. Mmejibu vyema wanafunzi wazuri, nzi. Sasa kuna vitu viwili, kuondoa nzi au kuondoa kinyesi. Sasa Wakristo wengi tunaondoa nzi. Kwa hiyo mioyo yetu si michafu, tunafanya maombi, tunafanya mikesha, tunafunga 40, 80, wengine 120, hatuoni matokeo ngo, kwa sababu tunafukuza nini? Nzi. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana wewe matatizo yako kuanzia Januari mpaka Disemba yanajirudia. Yaani unaombewa swala hili, uchumi unaimarika mwezi mmoja, mwezi wa pili biashara imekufa. Baba anahangaika hapa, kumbe shida iko moyoni kwako. Sisi tunamsingizia shetani na tunamtukuza mno. Yaani shetani wala hayuko busy kiasi. Kwanza hawezi kuwa kila mahali kila wakati. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Ukristo wako wa kuanzia leo baada ya ibada hii, angaika na maisha yako na moyo wako wa ndani kwanza, kabla hujamsingizia mchawi, pepo, shetani, ibilisi na lugha nyingine zote zinazokuzunguka. Angalia tu mienendo yako na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitengeneza maisha yako na Mungu, ukajua moyo wako uwe safi, hakuna pepo linaweza kuingia kwenye mwili wako. Hakuna ugonjwa, hakuna laana, hakuna vifungo vitatoka vyenyewe, sababu havina nafasi tena. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tuwe Wakristo wa kuwa na nia ya kuwa na Kristo ndani yetu, ili miili yetu na nafsi zetu ziuishwe kila itwapo leo, ndio kupata ufahamu. Hudhuria semina, sikiliza neno la Mungu, hudhuria ibada kwa wakati, wewe mwenyewe na ratiba zako za kumjua Mungu binafsi, utoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Sasa sisi tumesoma Obadia, tunaruka ndio tunarudi Obadia 1:17. Kutakuwepo na cha kwanza kuokoka, cha pili utakatifu, alafu ndio mafanikio. Sisi tunaruka, tukishaokoka tunataka tuone ile mwisho. Hapa katikati hamna mtu anataka. Tunatafuta bundles, vifungashio hapa katikati. Tunatafuta nini? Vifungashio. Vifungashio, tukague mikoba saizi, wengine mnakuja nayo mpaka huko. Maji, sabuni, mbuni, mafuta. Yaani unavifanya badala ya, na tumesoma hapo hakuna. Si ndio? Hautakaa ufanikiwe kwa level ya Kikristo zaidi, utakuwa unafukuza nzi tu. Ndio sisi tu nzi tu. Mafuta yamenisaidia leo, nimwaga maji duka mwezi, unaenda kununua. Ulianza lita moja, moja ndio lita 5, baadaye container. Ndio maisha tunataka tuishi.
Alizotuitia, sawa? Tukijua kweli kweli itatuweka huru, na palipo na nuru giza halikai. Kwa hiyo ukiona uchumi wako ni mbaya, maanake kuna giza. Ukiona ndoa yako ni mbaya, maanake kuna giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mimi nitahitimisha kwa kusema haya kabla sijaingia. Ukisoma hii inaweza ikawasaidia na wale ambao wanategemea. Msome Waefeso 5, uchukue pointi, itakusaidia sana kama Mkristo. Waefeso 5, umeshafika? Waefeso 5 tuanzie mstari wa 22. Anasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Utii wa mke kwa mume unafananishwa na Wakristo kumtii Bwana. Nataka uchukue point hapo. Uwe kwenye ndoa sio kwenye ndoa, itakuvusha. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa. Mume ni kichwa cha mumewe, naye ni mwokozi wa mwili. Mwokozi wa mwili. Kwa hiyo kwenye ndoa mwanaume anaokoa mwili wa mwanamke. Kikristo, Kristo anaokoa mwili wa mwanadamu, ambao ndio tunasema lazima uishwe, ambao Kristo ni nini? Ni neno. Kwa hiyo ili uishwe wewe inabidi ujue neno. Tuko pamoja hapa? Lakini kama vile kanisa lilivyomtii Kristo, vivyo hivyo wake nao watii waume zao katika kila jambo. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Alisafishe. Kwa hiyo kule tumeona kwenye Warumi 8 neno linasafisha, si ndio? Yohana 8 pale. Iko hivi. Kwenye ndoa sasa ndio nataka ujue hapo. Ukiokoka, kabla hujaokoka, huu mfano utawasaidia sana. Kabla hujaokoka, Yesu anakuwa anakuita, anakutafuta. Tuko pamoja? Sababu si alijitoa, anakutafuta. Utahubiriwa, utashawishiwa mikutano ya Injili, utaokoka. Ukishaokoka inabidi wewe umtafute Yesu. Tuko pamoja? Hiyo kanuni umeipata? Ukishaokoka wewe ni wa Yesu. Sasa ili kupata vya Yesu inabidi wewe umtafute Yesu. Uhusiano unabadilika hapo. Ulikuwa ni Kristo kumwokoa mtu. Sasa hizi ukishaokoka kupata vitu vya Kristo, zile baraka zake, inabidi umtafute nani? Kristo. Sasa kwenye ndoa kuna watu hawaelewi kitu kimoja. Kwa nini Kristo amefanisha ndoa na kanisa? Kihalisia kwa nchi yetu ya Tanzania, mwanaume au mvulana wakati wa uchumba huwa anamtafuta binti. Tunasikilizana vizuri? Kwa nguvu zote, kwa gia zote na uongo wote, anatumia nguvu kubwa sana. Tumepata kanuni? Akishampata wakafunga ndoa, wakaishi. Sasa pale, kwa nini ndoa sasa hivi zinapata shida? Kunatakiwa kuwe na usawa. Watu wanataka usawa, sio kanuni ya kimungu. Yaani mwanaume ndio maana anatakiwa apende, mwanamke atii. Maanake ukishafika kwenye ndoa, kinachofuata kipande cha pili, mwanamke ndiye inabidi awe na juhudi kubwa sana kumfahamu mumewe. Ukiangalia kwa kawaida utaiona kama ina chembe chembe kama za unyanyasaji hivi, kuoneana, lakini ndio maana Kristo ameifananisha kanisa na ndoa. Hicho hakifanyiki, ndio maana ndoa zina shida. Umepata hiyo? Usifananishe utumwa katika ndoa na kutafuta kumjua mume. Sisi hatui watumwa wa Kristo, sisi ni marafiki wa Kristo. Kuwa rafiki ni kumjua mtu anahitaji nini, sawa? Kujua na sifa zipi, mnaendana kwenye tabia. Kwa hiyo sisi Kristo ametufanya kuwa marafiki. Katika ndoa inabidi mume na mke wafike mahali ya kujuana, wawe kama marafiki. Nimeeleweka vizuri hapo? Nimeeleweka vizuri? Kwa hiyo pale lazima utafute kujua huyu anahitaji nini, anajua na weakness gani, ana udhaifu gani. Na wewe unatakiwa umpende. Mwanaume anaamrishwa kupenda. Ndio maana Mungu alipenda akatoa. Kwa hiyo kupenda ni amri. Kwa hiyo wewe hutakiwi kumpenda mke wako kwa sababu anajua kupika.
Au kwa sababu anajua kufua. Inatakiwa umpende kama alivyo, umpende kama alivyo, na madhaifu yake uyabebe kama Kristo anavyobeba madhaifu yetu, na unampa nafasi ya kujirekebisha. Ndio maana leo tumesikia Injili, maana yake kuna sehemu za kurekebisha. Kwa hiyo ndoa ni taasisi ambayo ukiona unafeli sehemu fulani, kila siku unatafuta maarifa na ufahamu kuhusu eneo hilo, ndoa inakuwa na amani, sio maombi. Unatafuta maarifa na ufahamu, inatakiwa tuishi vipi sisi kama Wakristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu anawapenda sana, na Mungu kwa kumalizia, hawezi kufanya kazi duniani pasipokuwa na mwili, kwa sababu hii ni roho, tumeona eh? Kwa hiyo atatumia mwili. Alipotaka kumleta Yesu Kristo kwenye Luka 1, alimtumia Bikira Mariamu, si ndio? Akamleta Yesu Kristo. Nikodemu alipotaka Kornelio, Matendo 10, alipotaka kupokea baraka zake, pamoja alikuwa ni mtaua, pamoja alikuwa anatoa sadaka, ila Mungu alishindwa kumpa baraka zake na kumpa alichostahili kwa sababu alikuwa hajapata neno au mtu wa kumsaidia. Ndio maana akaagiza Petro. Tuko pamoja? Kwa hivyo hata wewe unapokuwa unaomba, unapokuwa unafikiria, unapokuwa na mkakati, majibu yako utayapata kupitia masikio, unachosikia, unachoona au kupitia mtu. Kwa unapokuja kanisani, wewe unaandaa moyo. Inawezekana umeomba mwezi mzima, akaja mhubiri mmoja akasema neno moja tu, sio andiko, akasema neno moja tu likakuponya wewe. Kwa hiyo usije kanisani kwa mazoea kuanzia leo. Bwana asifiwe sana. Tumesema usifu kwa mazoea wala usije kwa mazoea, uwe unasikiliza neno lako litakuvusha hatua moja kwenda nyingine. Bwana awabariki sana na Mungu anawapenda, neno lake ni la milele yote.